My good people, I hope mnaendelea vizuri. Ni DMK hapa hivi, the sanitizer, na nimekuja mara ingine tena. Na guys, I hope mnakumbuka vizuri sana story ambayo tuko nayo. The trending story ya Mr. Collins akiwa na be wake, tunamuita sweetheart wake ambaye anaitwa Wambui, na waliweza kuachana kwa njia ambayo haikuwa poa vile, kwa sababu ilisemekana ama ikaonekana na ikapatikana ya kwamba Wambui ana cheat Hagai ambaye ni Collins, na ni kitu ambayo tulikuwa tuliona sisi wote, na hawakuachana in good terms. Wambui alitoka akaenda hivyo tu mara moja mpaka akatuacha kwa set, yani akatuacha tu tumekaa tu hivi tumehang, mimi na bwana anaitwa Collins. It was so sad kuona kitu kama hiyo na kuona mwanaume mwenzangu yani anapitia katika challenge ya type kama hiyo. It was so sad, eh? But nilijitia nguvu kwa sababu pia mimi niko hapa kwa sababu ya kushughulika kwa mambo kama haya. Nikajua kwamba lazima nitaweza kufind out ni vipi tutaweza kusaidia our guy Collins. Na sasa niko hapa na nilikuwa nimesema kama ulikuweza kufuatilia chenye nilikuwa nimeongea pale kwa last video, nilisema ya kwamba lazima nitaweza kufanya follow up nijue ya kwamba bwana Collins ataweza kulala wapi, vitu kama hizo. Na hakika aliambiwa kwamba asiende kwa nyumba kwa sababu Wambui ni kama ndiye anapeana kila kitu pale kwa nyumba. Bwana yake ni kama financial hayuko stable, so Wambui anamshikilia mambo na nyumba, sijui mambo na chakula, vitu kama hizo. So ikabidi Wambui ajitoe kwa sababu alikuwa anajua chenye anafanya yeye mwenyewe. Na niliweza kuongea na kupatana na bwana Collins. After tumeshaongea tukapatana na nikaweza kumpanga kwa sababu hakuwa na mahali pa kufanya nini, mahali pa kwenda kulala. Na sasa hivi jinsi mnavyoona niko hapa kwa studio. Na hii studio ni ndogo. Najua ni vizuri kuongea ukweli. Hii studio ni ndogo, angeweza kupata mahali pa kulala hapa. Whereby ilinibidi mimi mwenyewe personally nimtafutie mahali penye anaweza kuwa hosted, alale, ndio kuamkia hapo tujue venye tunaweza kupatana hapa kwa studio ili tuweze kuzungumza na yeye, aniambie at least yeye kimawazo yake amefikiria namna gani ama anataka tuweze kusaidiana kwa njia gani. Na sasa hivi venye nazungumza hapa, siko peke yangu. Nataka kumkaribisha bwana Collins ambaye tuko pamoja naye hapa, ambaye tuliweza kucommunicate na nikamwambia aweze kufika hapa kwa studio, na alifika na sasa ako hapa. Ningependa tu aweze kutuelezea, atuambie mambo vile ilivyo, na kwa sababu aliweza kufukuzwa akaambia kwamba asirudi kwa nyumba pale, yeye anaona namna gani. So thank you so much. Wacha tuingie kwa upande mwingine. Guys, hata vile mnaona hapa our guy here, jamaa anaonekana akiwa chini tu kabisa. Sasa hiyo kitu ni kama imemguza kabisa, ameumia. But hata akiwa katika hiyo hali, acha tu niweze kumkaribia hapo ili tuweze kuzungumza naye tu polepole tujue vile mambo ilivyo. So director, acha tu nione. Oh yeah. Bro Collins, ni aje? Aje bro?
Bro, enyewe kusema tu kweli mimi si uko fiti.
Uko sawa?
Mapenzi achana nayo bro. Mapenzi
Naelewa bro, but take heart. Ile kitu mimi naweza kuambia first of all, wewe nikuweke mic kitu kidogo tafadhali. Pole sana kwa kila kitu. Jitie nguvu, mambo yote itakuwa sawa. Najua hii hali ni ngumu sana kwako.
itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Pole sana, pole sana. Wakati tulikuwa tumeachana, ndio tuliachana, wewe ukaenda kwenye ulikuwa umeenda kulala. Mimi nikaenda zangu shughuli. Kuna mambo tu pia ningependa pia at least uweze tu kuniguzia uniambie mambo iko namna gani, kwa sababu hata sijui ulilala namna gani. Sijui ulilala namna gani. Sijui kama labda kuna kitu ambayo imekuja tena katikati ya hapo wakati tulikuwa tumeachana, vitu kama hizo, ama imekuwa namna gani. Na Mtu akiwa katika condition kama hii, anytime kitu mbaya inaweza tokea ama kufanyike kitu yoyote ile. But I thank God pia nimeweza kukuona ukiwa hapa, at least kwa mwili uko sawa, apart from hiyo mambo ingine. Na nilikupigia simu mwenyewe, nilikupigia simu tukaweza communicate, nikakwambia ukuje hapa, kufika katika wenye hii studio na nikakutumia pin, umeweza kufika hapa kwa studio. Nashukuru sana kwa kukuja kwako. Na ile kitu ambayo ningependa sana kujua kutoka kwako, wewe umefikiria namna gani, mawazo yako yako namna gani, ama lengo lenye umebaki nalo ni lipi katika labda kwa akili zako kuhusu ile kitu ambayo iliweza kutendeka between you na your wife Wambui. Kwa hivyo ningependa tu uniambie tu mawazo yako, ama labda umefikiria namna gani kuhusu hii issue ambayo imekuwa. Tafadhali.
Okay. Kwanza asanti kwa kunisaidia place ya kulala. Uliniokolea kama brother. I live to remember that. Sawa.
Thank you.
Kitu ya pili, kusema tu kweli mimi nilikuwa napenda Wambo. So for yeye kunifanyia hivyo ni heartbreaking sana. So mi jana mali ulinipeleka, nimelala, nimeamka vizuri, of which hapo si uko comfortable. Huwezi kuwa comfortable kwa mtu. Naweza tamani sana venye hata unaniona saa hii hivi,
Yeah.
mi sija change nguo, si unaona hadi nimeparara, sijaoga juu pale siko comfortable, lakini kama mwanaume at least nilipata mali naweza ekelea kichwa. Hiyo ndo ya maana, si ndio?
Yeah.
Yeah, so nimeamka, nimekuja venye ulikuwa umeniita na venye sasa nataka unisaidie na kuomba tu, cause mi na feel okay, nimekuwa na Wambo for long, tumedate for long, mi namjua na inakuanga hard sana kudeal na issue ya a breakup. Si rahisi ku move on ama kuheal venye rahisi venye inatakikana. So venye naweza omba unisaidie, cause mi na feel bado ako kwa roho yangu. I just feel unisindikishe, cause nikienda peke yangu
Naweza kata kusikiliza.
anaweza kosa kunisikiza, lakini with you at least anaweza rudi chini chini tuongee, cause mimi bado najua nampenda na najua bado yeye anaweza kuwa ananipenda, of which siko sure.
Bwana Collins, last time wakati tulikuwa na wewe uliona kile kitu ambacho kiliweza kufanyika na your wife ambaye ni Wambui aliweza kutuwacha na madharau pale na akasema ya kwamba hataki kukuona hata kidogo, kwa sababu kila kitu yeye ndiye amekuwa akisimamia, ya kwamba wewe hakuna kitu na provide pale, na akasema ya kwamba hataki kukuona karibu. Sasa sijui wewe kwa upande wako, kwa hiyo hilo neno hataki kukuona karibu, sijui bado kama unaona ni kama ataweza kukubalia.
Okay, najua inaweza kuwa ngumu, lakini it's good to try. Tuende tuone kama atatusikiza, of which kama atakataa kutusikiza due to situation yangu ya kikazi, kusema tu kweli mi nimekuja hapa sijakaa for long, so sijui hizi area vizuri.
Okay.
So kenye tunaweza kuomba tuende tuongee na yeye tuone kama atatusikiza. Kama atatusikiza the better, but kama hatatusikiza tunaweza opt for tuende unisaidie nichukue vitu zangu, naweza ongea na boss wangu cause haina haja nimelose bibi yangu tena.
No lose kazi.
Ni lose kazi ama nianze ku underperform kikazi. Si unaelewa situation yangu ya kazi.
Naelewa.
Sitaki ku underperform ama nini nini. So naweza ongea na boss wangu nijue venye atanisaidia in terms of accommodation for the sake of my job.
Your job, eh?
Yeah.
Do you really love Wambui hata kama kweli mambo imeweza kutokea, bado still bado unampenda?
Okay.
Bro, nataka kujua kwamba okay, tuko hapa tunatengeneza mambo, lakini katika hiyo hali ya kutengeneza hii mambo lazima pia tuweze kuchimba, tujue kwamba kiini ya hii mambo yote ni nini na tunaelekea wapi, na ndio hii mambo ikuje kukua mzuri, nini inafaa tufanye. Hapo unanielewa vizuri sana. Wambui, kumbuka hiyo mimba ako nayo si yako, si ndio? Hiyo mimba ni ya mwanaume mwingine. Wambui amekuwa akikucheza hiyo muda yote. Ujui kama ni huyo mwanaume ako naye peke yake ama ako na mwingine pale. Sasa mimi nataka kuwa sure na chini unaniambia tukitoka hapa, hata kama kutakuwa na another follow up ya kusonga mbele, tujue tunaenda kufanya nini, tujue kweli mimi naenda kwa sababu my brother here anapenda Wambui sana na hataki kutaka, hawezi taka ku afford kumlose.
Okay.
Yes.
Kitu ya kwanza, wewe ni mwanaume, si ndio? Wewe ni mtu mzima, labda uko na familia. Na in case hata ujipate kwa situation yenye nimekuwa, of which kuwa na mtu azae na mtu mwingine, hiyo ni kitu hata ukijifanya umeisahau, hiyo ni kitu iwezi toka kwa mind yako. So ni hard sana kwa kitu kama hiyo kutoka kwa mind yangu. So in case, afadhali hata nijifanye mjinga. Afadhali nijifanye mjinga, tuende tuongee na Wambo, nijifanye hata tumerudiana. Of which hata ningelala na Wambo for how many times, eh? Najua siwezi rudi.
Vile ilikuwa.
Trust imepotea. Trust imepotea kabisa kabisa. Na trust ikipotea kwa mtu, inamaanishanga hiyo ni kuachana tu, mnaachana. Sawa? Cause haiwezi rudi pale mali ilikuwa. So ndo maana nilikuwa nakwambia twende tuongee na Wambo. Kama atakubali, mi nitajifanya tu mjinga, mi nitamuonyesha nampenda. But deep down.
So wewe the main reason ya wewe sasa kurudiana na Wambo, kwa sababu unasema ndio unampenda, unataka kwenda kufanya nini pamoja na Wambo?
Mi nataka nirudiane na Wambo, at least ni save kazi yangu. 'Cause the moment tu tumeachana na Wambo, nini yangu haitakuwa fiti, nini yangu haitaenda fiti.
Na sasa Wambo saizi, wakati tu kidogo, Wambo saizi ako na mimba, utakubali hiyo mimba ya mwanaume mwingine izaliwe kwa nyumba yako?
Okay, juu ya situation mi naweza kubali, lakini mi nitarudi pale juu ya nini moja, with one reason. Nitaenda nijifanye mjinga, hata kama Wambo atanifanyia nini, mi nitajifanya mjinga.
So you accept all consequences zenye zitakuwa zimetokea pale.
Lakini nitakuwa najua hakuna mahali tunaenda na yeye, cause already ashaonyesha interest kwa mwanaume mwingine. Mi nitaenda nikae na Wambo, nijifanye mjinga for some time tu yenye nita need tu kujipanga, cause si niko job.
Yeah.
Mi nitaenda nikae na Wambo, sitamuonyesha any kind of negativities ama nini. Mi nitakaa na yeye, nimuonyeshe nampenda, na nikijipanga, nikisha settle, mi nita work out tu. There is hakuna kitu.
Kuna uwezekano labda kuna ile mpango ambayo uko nayo labda ya mwanamke mwingine mahali, labda ukitoka kwa ambao utakuja kujipanga, ama wewe unataka kufocus na mambo na kazi yako sana sana?
Okay, mimi sahii siwezi move on easily kulingana na chenye nimefanyiwa. So mimi nitafocus na kazi,
Na kuheal.
ni settle, then from there naweza think of, but nita take my time.
Okay.
So from there nikisha settle nini nini, mi sasa naweza think of
Maisha yako mbele.
mapenzi sasa ama anything else to do with love.
We guys, Hapa kuna mambo vile inaendelea hapa. Bwana Collins amesema ya kwamba kulingana despite na vile condition ilivyo, bado anasema ya kwamba angependa kurudiana na Wambo. Hata kama Wambo ako na mtoto wa mwanaume mwingine, bado anataka kurudiana naye. And the reason why anataka kurudiana na Wambo, it is because ndio anampenda kabisa, anampenda kabisa, lakini hii mambo yote imetokea, amevunjika moyo, na ya kwamba maji hata kama yamemwagika hayazuliki. Ya kwamba ako pale, yeye anataka kwenda pale. Reason number one being kazi yake, hataki kulose kazi yake, kwa sababu ndiye ameingia kazi na ndiye imekuwa at least ameanza kuchangamka pale juu ya hiyo kazi, na akiachana na Wambo completely, hiyo ni kitu ambayo hataweza kufocus na kazi yake, itamdepress tu kabisa. So ananiomba tu hapa tuweze kutafuta Wambo, tuende kwake, niende nijaribu kumbeg, niongee na yeye, nione kama atakubali. Akubali tu jamaa wakuwe pamoja, lakini chini ya maji jamaa atakuwa anajua chenye anafanya. Sasa mimi guys, sijui mtanisaidia aje hapa. Sijui mtanisaidia hapa aje hapa. Hapa kuna kizungumkuti. Juu jamaa unasikia anasema kwamba anataka kuwa tu pale for the time being. Na anampenda ndio, lakini kwa sababu ya kazi yake na hawezi taka kulose kazi. Anataka tu wakae na Wambo. So pia nyinyi mnisaidie, mniambie tutafanyaje namna gani hapa. We. Bwana Collins.
Yes.
Hii hali ni ngumu, hii hali ni ngumu.
Okay, hali ni ngumu
kabisa.
Ukiangalia situation yangu hata ukifikiria vizuri. Mimi Wambo nilimtrust na roho yangu. Na ameivunja vunja, unaona? Which means bado anaweza ivunja vunja tena. Unaona? So hata nikirudiana na yeye sitakuwa na imani na yeye. Unaona? Na hauwezi ishi na hakuna mahali mnaweza enda na mtu au na imani na yeye.
Na sasa mnarudiana na yeye, ndio sijakataa, akubali mrudiane na yeye. Bro, huoni kama kutakuwa na kitu kingine juu yake ambaye atakuwa anakuonyesha labda madharau kabisa, kukuonyesha kwamba yeye ndio kusema katika hiyo nyumba?
Okay, kama ni madharau, mimi I'm ready for that. Mi niko ready anionyeshe madharau until ile time sasa nimesettle. Kama ni madharau ni sawa, acha nionyeshe. But nimekuambia reason yangu ya kurudi pale ni nipate tu time ya kusettle. Nikisha settle, mimi I think I have nothing to do with Wambo, cause nilikuwa nampenda, lakini mi saa hii sidhani naweza mpenda tena.
Wambo anaweza sema ya kwamba mahali penye amefika pale, kwa wakati tulikuwa na nyinyi pale, wakati nilimsimamisha, anaweza fika mahali aseme ya kwamba sasa mimi right now because haunisaidii ama labda sijaona msaada wote kutoka kwako, na yule jamaa ambaye alikuwa uliona message zake pale, tuseme alimpatia hiyo ball ambaye ni bwana Eric pale, aseme ya kwamba yeye anataka kumove on na Eric na hataki kusikia story kama za kwako. Wewe sijui utafanya namna gani juu unajua hapa tunaenda sasa tukiwa lazima tunaangalia pande zote, tuangalie pande moja. We are looking on the positive side and the negative side. Kinaweza haribika na kikubalike, unaona? So lazima tunaangalia pande zote mbili. Jamaa akubaliwe, demu aseme ama bibi yako aseme ya kwamba mimi kulingana venye nakaa since niko na boli huyu jamaa na jamaa ako financial stable, wacha mimi ni move on na yeye.
Okay, so mimi okay, iki happen Wambo wametoka kwa maisha yangu. I think to me it means huyo hakuwa wangu. Sawa? So I'll need just to kuchange mentality ya ni kukubali tu venye iko. Of which mimi nakwambia, okay, Wambo labda tumeachana juu sikuwa nimestabilize financially.
Si ni ukweli? Maybe ameona mtu ako na more options. Mtu ako na pesa kunishinda. Lakini hatutaishi hivi. Sawa?
Yeah.
Okay, mi nimesoma na kuanga na hope ya kuwa hata na maisha mzuri.
Okay.
Of which Wambui angesettle na mimi. I'm sure tu kozie kusema tu kweli siwezi kataa. Amenisupport kwa vitu mingi.
So amekuwa akikusupport kwa vitu nyingi sana.
Siwezi undermine that.
Na
Amenisupport sana kwa vitu mingi. Which means she's a good girl. But ukiona sasa ameniponyoka, huyo yenyewe hakuwa wangu. So na hope maisha itakuwa fiti. Ninaweza pata mwingine mzuri ama mwingine hata mzuri zaidi. Hiyo tunaachia God.
We. Guys, hapa kuna kizungumkuti. Hapa kuna kizungumkuti kabisa. Mnataka, najua pia mtaweza kunielezea pia at least. Sijui nifanye namna gani bwana. Sijui nifanye aje. Hii mambo ni ngumu, mambo ni ngumu. But since Bwana Collins anasisitiza ya kwamba tuweze kufanya follow up, tuweze kuweza kufika pale pamoja na yeye pale kwa bibi yake, kwa sababu sasa hivi kwenye bibi yake yako huko ndio kwake.
Yeah. Alafu unijua time ambao tumekosana jana, hapo angenisikiza cause hasira zilikuwa zimepanda. So I'm sure saa hii utanisaidia sana, hata kama atanisikiza mimi, najua hawezi atakusikiza cause ni mtu pia anaelewa, ni mtu pia anaelewa.
Atakusikiza. Naelewa. Hiyo nyumba yenye anakaa wewe ndio uliikomboa ama ulipata kama yeye ndiye alikuanga bado kwa hiyo nyumba?
Okay, mimi sikuwa nafanya kazi huku, nilikuwa mbali.
Okay.
But sasa mi sasa venye nilipata kazi huku, sasa mi ndo nilimove in kwake.
Okay. Oh, so uli move in kwake.
Tukaanza kuishi.
Okay.
So nyumba ilikuwa ni yake.
So kila nyumba ndiye alikuwa analipa kila kitu. Venye tu ulipata akiskaa, hivyo ndio alikuwa anaendelea bado. Kila kitu ndiye anasimamia pale.
Kila kitu. Nyumba ni yake, hata amekuwa akilipa cause sijakuwa fiti, nimekuwa tu nikipambana kama mwanaume, of which mapato yenye nimekuwa nikipata,
Nchini.
unajua like nilikuwa na survive na locums, sikuwa na permanent job.
Okay.
Nilikuwa nikipiga locums, nimeenda usiku, ni mchana, hiki napata tu na nafanya. So
Okay, kwa sababu ya muda singependa tukae sana. Ningependa tu hivyo umeniambia, mimi nitajaribu juu chini sana bro. Nitajaribu juu chini at least nihakikishe ya kwamba kila kitu iko shwari kabisa na ya kwamba tumeweza kuandamana pamoja na wewe ili tuweze kufika wapi? Tuweze kufika pale kwa Wambui ama pale nyumbani. Tukifika pale nyumbani nijaribu kuongea na yeye, nione kama ataweza kukubalia vile umeniambia. Akikubali ni sawa, akikataa mimi sijui mimi ni nani na sijui nitafanya namna gani, lakini I will try my best and make sure ya kwamba kila kitu iko sawa kulingana na uwezo ambao mimi nitakuwa nao. Lakini pia mimi ningekuomba tu pia kulingana na matokeo ambayo itaweza kutokea pale utakubaliana nayo,
mimi nitakubaliana nayo.
sababu siwezi taka nikuweke mahali nikuforce mahali alafu dakika ya mwisho nikuwe blame ya kwamba mbona ikakuwa hivi, mbona ikakuwa hivi. Mimi haja yangu, haja ya moyo wangu ni ya kwamba wewe maisha yako ikuwe sawa, maisha ambayo ikuwe sawa. So hiyo ndio haja ya moyo wangu. So guys, as you can see nimeweza kusikia kilio cha my brother here Bwana Collins, na mimi kwa uamuzi wangu since nilikuwa nimesema ya kwamba na hiyo ndio kazi yangu ya kwamba ni kupatanisha, na Kufanya watu wazidi kupendana zaidi, lakini sio kutenganisha. Nitajaribu tu sana niwezavyo, na naamini ya kwamba pia Mungu ataniwezesha niwezavyo kuhakikisha ya kwamba kila kitu kwa familia hii ya hawa watu wawili, kila kitu imerudi shwari kabisa. Kitu ingine guys ambaye ningependa pia mnisaidie nayo, mnisaidie tu tuweze kuombea this family. Tuombee hii familia kwa sababu ikifika mahali kama hapa haikuangi rahisi. Tuiombee waweze kupatana, waweze kupatana. Vile umesikia Bwana Collins akisema anataka kurudiana na bibi yake. Isikuwe ya kwamba ni ile temporary venye labda ameweza kuguza pale. Tunataka ikuwe ni permanent. Hata wapendane zaidi kutoka hapo waweze kutuitia harusi yao bwana. Tukuje tufurahie pamoja na wao. Mambo yaendelee kukua sawa. Tunasemanga mtoto si shida na hata anakujanga na sahani yake. Kwa hivyo amekuja, tusichukulie ni kama something bad. Naamini ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. So ile kitu ambayo ningetaka kusema ni ya kwamba hatuna muda mwingine sasa hivi. Nataka tuweze kutoka sasa hivi tuende tusaidie our brother, tukimbie pale kwa Wambui nyumbani tuweze tusaidie our brother. So director, funga kila kitu tuweze kufika pale tuone vile mambo itakuwa. Twende twende bro.